Hebu tuendelee kumsikiliza Sheikh wetu Sheikh Munir anavyoendelea kufanya shughuli hiyo.
Tujue kwamba walioathirika na dawa potevu hii ni watu waliokuwa mbali. Inasemekana kule India na Pakistani wamepigwa vita, pamoja na kwamba yeye alijitangaza kwamba atanusuriwa na watu wengi watamfuata mpaka atachoshwa nao, lakini wamepigwa vita mpaka wakahukumiwa kwamba ni murtadin, yani wametoka katika dini, si Waislamu. Lakini walioathirika nao ni watu wa miji ya mbali, baina ya wajinga katika Uislamu na watu wa kawaida wasiosoma waliokuwa wanaweza kuathiriwa kwa kununuliwa kwa pesa.
Haya ayasemayo Sheikh Munir sio mapya. Dr. Sayyid Rashid Ali wakati nipo Tanga pia aliwahi kueneza vipeperushi, na humo aliandika hivi: Rabital al-Alam al-Islam, yani kongamano la Waislamu wa ulimwengu, katika mkutano wa mwaka 1974 uliohudhuriwa na wanazuoni toka nchi 124 iliamua kuwa Mirza Ghulam na wafuasi wake ni makafiri. Mwisho wa kunukuu. Sasa hebu turudi kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tupate uamuzi wa swala hili, kwa sababu hapa sasa kuna mvutano, huyu anasema lile, huyu anasema lile. Muamuzi atakuwa nani? Muamuzi lazima awe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya kitabu cha Tirmidhi, Abwabul Iman, bab iftiraqi hadhihi al-umma, kuna kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isemayo kwamba umati wake utagawanyika katika madhehebu 75, 73 na yote yatakuwa ya motoni isipokuwa moja tu. Sasa ikiwa kongamano la Waislamu wa ulimwengu wote kwa sauti moja wakaafikiana kulitoa dhehebu moja tu la Kiislamu nje ya Uislamu, basi kwa mwenye akili za kutafakari, hilo dhehebu lililotengwa na wenzake ndilo hilo hilo litakalokuwa la peponi, kwa sababu watu wa peponi na wa motoni huwa wanakuwa katika frequency tofauti za kiroho, na Qurani yatuambia kuwa la yastawi ashabu nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Hawawi sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa peponi ndio wenye kufuzu. Kwa ushahidi zaidi, itabidi tutafute sifa la kundi hilo la peponi kama zimevyobainishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe na mtume wake. Kwanza kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwamba ni lipi hilo kundi moja la peponi, yeye akajibu kuwa ni lile litakalofuata mwenendo wake na wa maswahaba zake. Tirmidhi, Abwabul Iman, bab iftiraq hadhihi al-umma. Sasa itabidi tutazame kati ya hayo makundi mawili yaliyogawanyika, la wale waliofukuza wenzao nje ya Uislamu au la wale waliofukuzwa nje ya Uislamu, ni lipi limeambatana na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake? Qur'ani tukufu yatuambia kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu imani ya kweli na vitendo vizuri vya kweli vitasadikishwa na neema ya ukhalifa kama ule uliokuwepo hapo kabla. Sura An-Nur aya 56 yatuambia wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini kati yenu na kufanya vitendo vizuri ya kwamba atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyowafanya makhalifa wote wa kabla yao. Ukhalifa umeotajwa hapa ni kama ule uliokuwepo kabla ya Uislamu, ambao ni wa aina mbili. Mmoja ni ukhalifa wa unabii kama vile Sura Swad aya 27 inavyotuambia, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ewe Daud, hakika tumekujalia kuwa khalifa katika ardhi, basi wahukumu watu kwa haki. Hadhrat Daud alayhi salam, kulingana na aya hii, alikuwa ni khalifa aliyekuwa na daraja la unabii, naye alipatikana kabla ya Uislamu. Sura Al-Maida aya 45 yatuambia kuwa kabla ya Uislamu walipatikana makhalifa waliokuwa manabii na pia wasiokuwa manabii. Hakika tuliteremsha Taurati yenye mwongozo na nuru ambayo kwayo manabii waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu waliwahukumu Mayahudi na watawa na maulamaa pia. Yaani wako manabii waliohukumu, waliowaongoza walikuwa makhalifa wa Wayahudi kwa kutumia sheria ya Mwenyezi Mungu ya Taurati. Na hivyo hivyo walipatikana watu ambao hawakuwa manabii bali walikuwa watawa na wanazuoni ambao pia waliwaongoza Mayahudi kwa kutumia Taurati. Sasa sambamba na aya ile ya An-Nur aya 56, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni khalifa au kiongozi aliyekuwa na daraja la unabii, na akina Abubakar na wajadidi mbalimbali wakawa ni makhalifa wasiokuwa manabii. Sasa tukirejea kwenye yale makundi mawili ya zama zetu, utastaajabu kugundua kwamba kundi lile la wale waliofukuzwa katika Uislamu na kuitwa makafiri kwa muafaka wa madhehebu yote ya Kiislamu, yaani Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, ndio kundi pekee lenye kuitakidi kuwa makhalifa walio mitume wataendelea kupatikana ndani ya Uislamu, na mwanzilishi wake Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam aliutangazia ulimwengu kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hivyo akawa kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani khalifa kiongozi wa watu wake, na hapo hapo akiwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Alipofariki Hazrat Ahmad alayhi salam, wafuasi wake waliokuwa watawa na wanazuoni lakini sio manabii wakawa makhalifa kama vile walivyokuwa kina Abubakar, Omar na kadhalika. Mwenendo huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake haupatikani ndani ya kundi hilo lingine la yale madhehebu yote ya Kiislamu yaliyoungana na kulitoa dhehebu moja la Waislamu wa Ahmadiyya.